Wangu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa majina yangu Mwinjilisti Eliya Kabuje kutoka Mbeya, Tanzania, ama tuko eneo moja linaitwa Uyole Magorofani, na ukifika ndani ya jiji la Mbeya tunapatikana eneo moja linaitwa Uyole. Uyole eneo moja linaitwa Magorofani. Karibu sana, uko nami. Nina somo ambalo Bwana amenipa, nataka nizungumze na wewe mtazamaji wangu unayenitazama wakati huu. Somo linasema hivi: msaada tele wakati wa mateso. Msaada tele wakati wa mateso. Msaada tele wakati wa mateso. Nitasoma kitabu kile cha Zaburi ya 46 mstari wake wa kwanza. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada utakaoonekana wakati wa mateso. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada utakaoonekana wakati wa mateso. Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu mahali popote ulipo, Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni msaada ambao utakaoonekana tele wakati wa mateso, wakati wa ziki. Ndipo Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Wakati wengine wana mahali pa kukimbilia, lakini kwa sisi tunasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, na anasema msaada na nguvu utakaoonekana wakati wa mateso. Maanake wakati wa mateso ndipo msaada wa Mungu unaonekana. Wakati wa shida, wakati uko peke yako, wakati umekataliwa, wakati mambo ni magumu, wakati vitu haviendi, wakati ndoa inasumbua, wakati pesa hakuna, wakati mambo hayako vizuri, ndipo Biblia inaniambia Mungu kwetu sisi ni kimbilio utakaoonekana. Nasema kwetu Mungu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada tele tele, msaada tele utakaoonekana wakati wa mateso. Mungu wetu anaonekana wakati wa mateso, wakati wa shida, wakati wa ziki. Maanake huyu Mungu wetu yuko pamoja na sisi, na ndio maana Mungu wetu hatukimbii wakati wa mateso, wakati wa ziki, wakati wa vita, wakati maadui wanakusagia meno, ndipo yeye anapoonyesha msaada wake. Anasema msaada tele utakaoonekana wakati wa mateso. Na ndio maana Biblia, wote waliomtumainia Yesu, ambao walimfanya Yesu kuwa tumaini lao, waliomtegemea Mungu, walioweka kwamba Yesu liwe kimbilio lao, Biblia inasema kwao Mungu ni nguvu na msaada tele utakaoonekana wakati wa mateso. Na ndio maana mitume, watumishi wa Mungu wote waliopita kwenye Biblia, walipoangukia kwenye kipindi cha mateso, kwenye kipindi cha vita, ndipo Mungu alionekana. Wakati Petro amekamatwa, amepelekwa gerezani, ndipo msaada tele, kanisa likiwa linamuomba Mungu kwa juhudi, ndipo Petro akaachiliwa. Maana yake nini? Mungu wetu wakati wa mateso hatukimbii, wakati wa ziki, wakati marafiki wanatukimbia, tunapopitia vita, tunapopitia ziki, ndoa zinapoharibika, wakati hatuna fedha, wale waliokuwa marafiki zetu wanatuacha, lakini Yesu hatuachi. Ni msaada tele, anaonyesha nguvu tele wakati wa mateso. Wakina Petro amekamatwa, yuko gerezani, lakini Mungu anatuma malaika aende kwa Petro, na Petro alipokuwa amelala anatokewa na malaika, malaika anamtoa gerezani. Nisikilize mtazamaji wangu, sijajua nini unapitia, sijajua upo kwenye shida gani, lakini weka tumaini lako kwa Mungu. Hebu amini Mungu, hebu muamini huyu Yesu, hebu anza kumwamini Yesu hata kama ulikuwa umwamini. Anasema msaada tele utakaoonekana wakati wa mateso. Sijajua upo kwenye teso gani, sijajua nini unapitia. Mengine uko kwenye maumivu, mengine hauna kazi, mengine ndoa inakusumbua, mengine maisha hayaendi, kila unachofanya kiende, mengine unatamani ufe, lakini una haja ya kufa. Uko msaada tele, uko msaada tele utakaoonekana wakati wa mateso. Na ndio maana unaposoma Biblia kipindi cha wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, wakati wametupwa kwenye tanuru la moto, wakati watu wanasubiri wakina Danieli, wakati wakina Petro, wakati wale watu wanasubiri wale watu waharibikiwe, Shadraka, Meshaki na Abednego ili waharibikiwe, wametupwa kwenye tanuru linalowaka moto, ndipo msaada tele unatumwa, anatokea mtu wa nne. Nisikilize ndugu mtazamaji wangu, sijajua nini unapitia, lakini yuko Yesu aweza kukusaidia. Msaada tele Utakaoonekana wakati wa mateso. Sijajua nini unapitia, sijajua upo kwenye ziki gani, lakini msaada tele utakaoonekana wakati wa mateso. Maanake wakati wa mateso ndipo Mungu wetu anadhihirisha nguvu zake. Wakati wa mapito, wakati hawakuelewi, wakati wamekuacha, wakati tulivyotumainia, wakati wale tuliowatumainia wametuacha, ndipo Mungu wetu anaonyesha nguvu zake. Wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, wakati wametupa kwenye tanuru la moto, ndipo anatokea mtu wa nne anaingia katikati yao akawasaidia. Msaada tele utakaoonekana wakati wa mateso. Ndugu mtazamaji wangu, sijajua nini unapitia, lakini nimetumwa nikutie moyo. Msaada tele utakaoonekana wakati wa mateso. Sijajua upo kwenye teso gani, sijajua upo kwenye pito gani, lakini kuko msaada ambao Mungu atatuma kwenye njia yako. Huna haja ya kukata tamaa. Mungu hatukimbii wakati wa matatizo. Kuna watu wanatukimbia wakati tunaharibikiwa. Kuna watu wanatukimbia wakati tunaharibikiwa, lakini sio Mungu. Wakati tunaharibikiwa, Mungu wetu anatusogelea, anakuja karibu yetu, anaonyesha nguvu zake, anaonyesha msaada wake. Nisikilize mtazamaji wangu, sijajua nini unapitia. Mwingine umeomba kazi muda mrefu, hata wale waliokuwa wanakusaidia wamechoka. Oh, nisikilize nikwambie, hata waliokusaidia wanaweza choka, lakini Mungu wetu anaonyesha msaada tele wakati wa mateso. Sijajua umekuwa na teso gani, lakini huko msaada Bwana anatuma kwenye njia yako. Sijajua ulikuwa unapitia nini, lakini nimetumwa kwamba Bwana anaonyesha msaada wake wakati wa mateso. Ile teso lako Bwana yuko tayari kwa ajili ya kuonyesha nguvu zake. Anasema msaada tele na nguvu utakaoonekana wakati wa mateso. Sijajua upo kwenye teso gani, sijajua upo kwenye teso gani. Mwingine ni kwa ajili ya mtoto, hujapata mtoto, lakini Bwana ataonyesha nguvu zake, na atakapokupa mtoto atawafunga kinywa maadui zako. Kuna watu wamekucheka, kuna watu wamecheka, kuna watu wanafurahia hali ulionayo, lakini sio Mungu. Mungu wakati wa mateso anaonyesha nguvu zake. Anasema msaada tele utakaoonekana wakati wa mateso. Natamani nikaombe na wewe. Sijajua upo kwenye pito gani, lakini Bwana atatuma msaada. Yeye aliyewatokea kina Shadraka, Meshaki na Abednego akawa mtu wa nne akawasaidia. Nisikilize mtazamaji wangu, aliyemtoa Petro gerezani aweza kukutoa. Lakini Paulo na Sila walipokuwa gerezani, milango ya gereza ilifunguka. Yuko Mungu anatuma msaada. Msaada kwenye njia yako. Sijajua nini unapitia, pengine ni uchumi, pengine ni ndoa, pengine kuna jambo unalipitia, lakini uko msaada. Baba, katika jina la Yesu, namleta mtazamaji wangu mbele za uso wako. Angalia teso analolipitia. Nawe umesema msaada wetu ni wewe, unaonyesha nguvu zako, msaada tele utakaoonekana wakati wa mateso. Baba, ninaomba divine intervention, mbingu ziingilie kati katika teso hilo analopitia mtoto wako. Sijajua limekaa muda gani, sijajua ameteseka kwa muda gani, lakini Kristo mwenye kuponya, Bwana ameanza kukuamini. Naomba mponye, ikiwa ni ugonjwa, na amuru ugonjwa kuachie. Ikiwa ni ndoa inasumbua, natangaza amani kwenye ndoa yako, natangaza kufunguliwa. Ikiwa ni milango imefungwa, natangaza milango yako ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimetamka baraka katika jina la Yesu. Kuanzia sasa umebarikiwa, hilo teso limeisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu. Ulikuwa nami Mwinjilisti Eliya Kabuje kutoka Mbeya, Tanzania. Eneo moja linaitwa Uyole. Ukifika Uyole tunapatikana magorofani. Unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba 0755 3746 94. Na Mungu akubariki sana. Tukutane wakati mwingine na saa kama hii. Umebarikiwa na Bwana. Amen.